Leo nakuja kwa masikitiko makubwa, na title yangu leo inasema kwamba hatuwezi kuzuia ushoga wala hatuwezi kutokomeza ushoga. Hatuwezi. Tutapiga kelele bungeni, lakini hatuwezi kuzuia ushoga. Tutapiga kelele mitandaoni, lakini bado hatuwezi kuzuia ushoga wala kutokomeza ushoga. Tutapiga kelele mahali kwenye mikutano mbalimbali, kwenye magari, mitaani, masokoni. Tutapiga kelele kwa kutaja makampuni mbalimbali, lakini bado hatuwezi kuzuia ushoga wala hatuwezi kutokomeza ushoga. Ukijaribu kuangalia mifumo ya makanisa ya kitapeli inavyokwenda, mifumo ya nchi, namna kodi zilivyozidi, unakuja tu kuona hatuwezi kuzuia ushoga kwa kuwa mifumo yetu inatubana watu walio na hali za chini, inawabana watu walio na hali za chini, wanajikuta tu hawana njia nyingine, inabidi tu wajiingize kwenye ushoga ili wapate msaada fulani. Wanaamua wajiingize kwenye ushoga ili wavuke eneo fulani, kwa sababu serikali zenyewe unakuta hazijali watu, sheria zenyewe zimewekwa, sheria za TRA hazijali watu. Watu wanatu biashara tudogo, amejaribu kufungua biashara yake, mara anakuta TRA yao, wajiji yao, mapato kila namna, anabanwa, anajikuta amefungua kaduka, muda sio mrefu amefunga, au hata kama hajafunga basi ana survive kwa namna fulani ngumu sana, ambao anajikuta inabidi aende akakope mahali huku na kule, inabidi tu aingie kwenye mfumo wa ushoga, kwa sababu inaonyesha kwenye ushoga kuna hela za nje nje. Kwa hiyo hatuwezi kuzuia ushoga kama sheria za TRA zitaendelea kuwa hivi. Hatuwezi kuzuia ushoga kama wachungaji matapeli wataendelea kuwa hivi. Ukijaribu kwenda huko kwa wachungaji unakuta makanisani mamichango mengi, mamichango mpaka watu wanaogopa kwenda kanisani. Yaani kuna wakati mwingine unakuta mshirika anashinda siku hiyo haendi kanisani, kuna siku haendi kanisani kwa sababu hana sadaka. Anajua tu akienda kanisani bila sadaka basi atasemwa huyo mpaka mwenyewe ataona aibu, atasemwa, atasemwa. Kwa hiyo unakuta watu makanisani hawaoni msaada wote, ni michango tu anakung'utwa. Sasa huwezi ukakemea ushoga kama mfumo wako wa kanisa wenyewe unafanya watu waishi kwa shida, unawanyonya watu, unawakamua watu bila kuangalia nyakati kwamba hizi nyakati kazi ni ngumu, namna hela zinavyopatikana zinapatikana kwa ugumu. Wewe ni kukamua tu mamichango, michango, michango, kila wiki mchango, kila wiki, kila mwezi mchango, kila mwezi mchango. Nakuja tu kuona hatuwezi tukatokomeza ushoga kwa sababu watu wanaacha kusali kwa sababu ya makanisa, watu wanaacha kusali kwa sababu ya michango, watu wanaacha kusali kwa sababu ya mamichango yamezidi. Sasa mtu akishaacha kusali maana yake anakwenda kuwa shoga, na akishaenda kuwa shoga, hapo huwezi ukamwachisha ushoga, sababu akiacha ushoga atakwenda wapi? Akiacha ushoga atafanya nini? Akiacha ushoga atakula nini? Kwa ili tudhibiti ushoga, lazima makanisani ihubiriwe haki, uhubiriwe utakatifu, alafu hawa watu kabla hawajamtolea Mungu chochote, kwanza wafanikiwe, kwanza wastawi kimaisha ya kawaida, wawe matajiri kwanza, ndipo wamtolee Mungu chochote. Tusiwakamue ng'ombe ambao hawajazaa, tusiwakamue watu maskini. Tukiwakamua watu maskini watakonda, wataangukia kwenye ushoga. Kwa mtu anapokuja kanisani lazima kwanza afanikiwe, afanikiwe katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo afundishwe utakatifu, afundishwe haki, pia afundishwe kufanya kazi kwa bidii, pia afundishwe namna ya kuwa makini kwenye matumizi. Hapo tutaweza kutokomeza ushoga. Lakini kwa michango, kwa wingi wa michango huu uliopo makanisani, hatuwezi kutokomeza ushoga. Watu wanaacha kusali kwa sababu ya wingi wa michango, wanaenda kuwa mashoga. Watu wanafunga biashara zao kwa sababu ya wingi wa TRA, wingi wa makodi, na wanaamua tu bora aende kuwa shoga. Kwa ili watu waache ushoga, lazima pia hata mifumo yetu ya TRA tusiwabane sana. Mapato yamezidi, kodi zimezidi, tozo zimezidi. Hizi ndizo zinafanya watu waamue tu bora kwenda kwenye ushoga, kwa sababu kwenye ushoga kuna hela zimetolewa, kuna mabilioni yametolewa huko.
Ya bure. Kwa hiyo tukienda kwenye ushoga huko kuna ahueni. Lakini niseme tu inasikitisha sana. Tunapambana bungeni kukemea ushoga wakati ni mifumo yetu ya TRA ndio inayofanya watu wawe mashoga. Tunapambana mitandaoni kukemea ushoga, wachungaji wanapambana makanisani kukemea ushoga, wakati ni mifumo ya makanisa ndio inayofanya watu wawe mashoga. Mtu akienda kanisani hela zinahubiriwa hela, kwa sababu kanisa lilitakiwa libadilishe watu. Kanisa halikutakiwa kuhubiri pesa tu, michango, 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 michango. Kanisa lilitakiwa liwahubirie watu wafanye kazi kwa bidii, watu wawe makini kwenye matumizi, watu wajilinde na dhambi. Lakini kanisa likiwa linahubiri tu jinsi ya kumtunza mchungaji, jinsi ya kununua gari za mchungaji, jinsi ya kufanya nini kanisani, unakuta michango haishi. Kanisa likiwa hivyo, watu watakimbia hapo kanisani, wataenda kuwa mashoga. Niseme tu mtu wa Mungu, kwa mifumo hii ya serikali zetu hatuwezi kuzuia ushoga, hatuwezi. Angalia sasa mashuleni, watoto wadogo, ukiangalia kuna baadhi ya video katika nchi hizi za Kiafrika, kuna baadhi ya video inaonyesha kuna watoto, kuna shule inafundisha watoto wadogo chini ya miaka 6, inawafundisha ushoga watoto wadogo, na mwalimu yuko pale anawafundisha jinsi ya kuwa shoga. Unaona tu kuangalia hizi nchi zetu za Kiafrika, hatuwezi kutokomeza ushoga, hatuwezi kuzuia ushoga kwa sababu sisi viongozi hatujiwezi, hatujui chanzo kikuu kinachosababisha ushoga ni nini, kiini ni nini, tatizo ni nini, kwa sababu hakuna Mwafrika anayependa ushoga. Hakuna Mwafrika anayependa ushoga, iwe ni kijana mdogo au kijana mtu mzima. Hawezi, hakuna kijana anayependa ushoga, isipokuwa mtu mambo yakishakuwa magumu, kodi zimezidi, tozo zimezidi, biashara haziendi, alafu anaangalia vyakula vimepanda bei, nauli zimepanda bei, mafuta yamepanda bei, anashindwa mpaka kuendesha bodaboda, anashindwa mpaka kuendesha bajaji, anakutana mara Sumatra, mara trafiki huko, wanamkabili barabara, anaona tu bora ache bodaboda, bora ache bajaji, bora ache kuwa dereva, bora aende tu kuwa shoga. Ndo hao vijana wengi tunakuta amepiga madawa yake ya kulevya, hajafanya kazi yoyote, lakini anaishi. Ni kwa sababu ziko hela za bure zinatolewa, ni shoga mahali fulani. Kwa hiyo cha kufanya, tungewatengenezea vizuri watu wetu mazingira, mafuta angalau yangeshuka bei kidogo, angalau vingi vingeshuka bei, ili watu maisha yawe rahisi, wasivutwe na hii misaada inayotolewa na mambo ya ushoga, wanaosapoti ushoga, wanaosema ushoga ni haki za binadamu. Niseme tu utaratibu huu ulivyo katika nchi, utaratibu ulivyo makanisani, utaratibu tu ulivyo katika Tanzania, hatuwezi kutokomeza ushoga, hatuwezi. Angalia tu kwanza deni lenye la taifa tulilonalo, na wanaotukopea ndo hao wanaosukuma ushoga kwamba ni haki za binadamu, lazima hao ndo wanatukopea na hiyo mikopo. Kwa hatuwezi kukataa, hata tukikataa hatuwezi kukataa moja kwa moja, tutakuwa tu tunakataa kisomi kisomi, lakini ukweli ulivyo ni kwamba tungepambana tu tulipe deni, tusije tukakopa tena. Bora tuanze kulipa taratibu taratibu ili hii nchi ije kuwa huru. Ni kweli tunaweza tukawa nasema kwamba hii nchi sio, hatuko tena kwenye utumwa. Nchi za Kiafrika ni nchi huru sasa, ni nchi huru, hatuko chini ya mtu, msilazimishe ushoga. Ni kweli tunaweza tukaongea hayo, lakini Afrika, Tanzania hatuko huru. Tayari mtu akishaanza kukukopea anakudai trilioni 90, wewe kwake hujawa huru tena, ni mtumwa. Huwezi kukataa chochote atakachokuamlia. Ndio ubaya wa madeni. Madeni ni mabaya. Taifa likiwa na deni haliwezi kuzuia ushoga. Taifa likiwa linafadhiliwa, linainsaniwa, haliwezi kuzuia ushoga. Tukizuia ushoga ndio hivyo, watakata misaada, watakata ushirika, watakata vingi, watatupeleka kasi kwamba hata deni letu tunaomba mtupe sasa. Hata kama hamna uwezo wa kulipa sasa mtupe. Aidha tunawauza nyewe wenyewe. Ndio ubaya wa madeni. Kuna watumishi wa Mungu wanahubiri kama Baba Mbarikiwa Mwakipesile Anajaribu kuongea kwamba taifa tusikope. Biblia inakataa kukopa. Kukopa ni kubaya, lakini watumishi wakiongea kwamba tusikope wanaonekana na shindana na mamlaka. Kama hapa nikiongea tusikope, tunaonekana na shindana na mamlaka, lakini ndo ubaya wa madeni. Madeni yametufanya tunashindwa kuweka sheria zetu wazi, kama alivyofanya Rais wa Uganda Yoweri Museveni alipoweka sheria kwamba mimi kwenye nchi yangu ushoga hapana, kama ni misala, kama ni misaada sitisheni, kama ni vyovyote hisani zenu sitisheni, kama ni mikopo sitisheni, ila mimi kwenye nchi yangu ushoga hapana. Ushoga Yoweri kakataa kabisa, kakataa kwa sababu ana ujasiri, ana ujasiri. Lakini sisi ambao tunajivunia kukopa, sisi tunashindwa kuwa na msimamo wa wazi wa taifa ya kwamba kwenye taifa letu la Tanzania hatutaki watoto wadogo wa mashuleni wafundishwe ushoga, hatutaki mtu yoyote akionekana shoga tunaweka sheria huyo basi afungwe miaka 30. Hiyo ni sheria kabisa, inasimamiwa popote atakapoonekana ni akamatwe afungwe miaka 30. Lakini tunashindwa yote haya ni kwa sababu ya madeni. Madeni ni mabaya, tusikope, tusiendelee kukopa. Heri ili deni linatosha, ili tuanze kulipa taratibu. Kama ni shule tutajenga taratibu, kama ni barabara tutatengeneza, tutajenga taratibu, kama ni vingi maendeleo kwenye nchi yetu tutajenga taratibu. Haraka ya nini? Tunashindana na nani kujenga barabara? Tunashindana na nani kujenga shule? Tunashindana na nani kujenga zahanati? Tunashindana na nani kupeleka vijijini umeme? Tunashindana na nani kuleta maendeleo Tanzania? Sisi Tanzania ni taifa huru, tuko peke yetu. Twende taratibu, kama ni maendeleo, barabara, lami, nini, umeme, vyote twende taratibu tu. Tuna dhahabu, tuna gesi, tuna mafuta, tuna madini, twende navyo taratibu. Tuna makaa ya mawe, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mbuga za wanyama, tuna vivutio vingi. Twende navyo taratibu, tulipe kwanza ili deni. Kama ni mafanikio na hayo maendeleo, twende nayo taratibu, twende taratibu. Haya madeni ndo yaliyotufikisha hapa. Tunashindwa kuwa na msimamo wa wazi wa taifa juu ya ushoga, kwamba na sisi pia tunapinga na kataa, na ukipatikana shoga unafungwa miaka 30, unafungwa miaka 30. Tunashindwa kuwa na sheria hizo za wazi ni kwa sababu ya waliotukopea ndo wanaotusukuma kwamba ushoga ni haki za binadamu, lakini huku maadili yetu na tamaduni zetu kama Watanzania zinapingana kabisa na hali ya kuwa mashoga kwenye nchi yetu na kuishi na watu mashoga, vinapingana kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwa utaratibu huu ulivyo katika nchi, kuanzia kwenye dini, kuanzia kwenye makanisa, wachungaji matapeli ndo waliovunja moyo watu kuwa wacha Mungu, wameona bora wakawe mashoga. Pia mifumo yetu ya sheria, namna TRA, kodi, vitu kupanda bei kuanzia mafuta na vitu vingine vyote, hivyo vinafanya ugumu wa maisha. Ndio maana watu wanaamua waende kwenye ushoga. Mafuta angekuwa bei rahisi na kodi zisingekuwa nyingi, na kama kanisani kungekuwa tu kunahubiriwa vitu vinavyoeleweka vya kujenga na kustawisha watu kiroho na kimwili, watu wasingeenda kuwa mashoga. Kama ajira, watu wangefundishwa jinsi ya kujiajiri, jinsi ya kupiga kazi, jinsi ya kujisimamia kwenye matumizi. Kama watu wangefundishwa wasingeenda kuwa mashoga. Lakini kama tutaendelea tu kukemea, tutaendelea tu kuongea chini chini kwamba tujizuie, tujizuie na ushoga, alafu taratibu za nchi ziko vile vile, TRA, kodi na utumishi makanisani huko hivi vya kitapeli, hatuwezi kuzuia ushoga wala hatuwezi kutokomeza ushoga. Lakini kwa pointi hizi nilizosema kwamba kodi zipunguzwe, tozo zipunguzwe, mafuta yashuke bei kidogo, angalau yarahisishe urahisi wa maisha wa Tanzania, yatafanya watu wafanye kazi kwa wepesi, wastawi kwa wepesi, hata swala la ushoga halitakuwa jambo gumu kuliacha kama ilivyo sasa. Niseme tu neema ya Mungu itusaidie na ituwezeshe sana, kwa sababu tumefika pabaya sana. Mungu tu atukumbuke, atukumbuke sana.